Faida ya makabila iliyobaki ni kutambika tu basi, lakini hasa ina maana gani nyingine katika nchi ya watu wazima? Kabila lina maana gani nyingine?
Ni sauti ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alizaliwa katika kijiji cha Butiama mkoani Mara tarehe 13 Aprili mwaka 1922. Mwalimu Nyerere ni miongoni mwa watoto 26 wa baba yake Chifu Nyerere Burito ambaye alikuwa chifu wa kabila la Wazanaki. Vitabu vya historia vinaeleza kuwa Chifu Nyerere Burito alikuwa akijihusisha na kilimo na ufugaji. Hivyo baba wa taifa alipokuwa mtoto pia alichunga mifugo na kushiriki shughuli mbalimbali za kilimo. Akiwa na umri wa miaka 12 aliandikishwa shule na alikuwa akitembea umbali wa kilomita 30 hadi Musoma alipokuwa akisoma. Baada ya kumaliza safari yake ya elimu ya msingi, alipata bahati ya kwenda kusoma katika shule ya wamisionari wa Katoliki huko mkoani Tabora. Akiwa katika malezi ya wamisionari, baba wa taifa alibatizwa na kuwa Mkristo Mkatoliki kamili hadi mwisho wa maisha yake. Mapadri waliokuwa wakimfundisha na kumpa malezi akiwa shuleni walimtazama kama mwanafunzi aliyekuwa na kipawa kikubwa na utashi wa hali ya juu kuliko wanafunzi wengine. Baada ya hapo alipata usaidizi wa kwenda kusomea kozi ya walimu huko chuo cha Makerere kilichopo jijini Kampala nchini Uganda kuanzia mwaka 1943 hadi mwaka 1945. Katika hali ya kuvutia, akiwa chuoni Makerere alianzisha tawi la Umoja wa Wanafunzi wa Tanganyika. Pia alijihusisha na tawi la Tanganyika African Association, yani TAA. Baada ya kumaliza masomo ya ualimu huko nchini Uganda, alirudi mkoani Tabora na kuanza kufundisha shule ya St Mary's iliyopo mkoani humo na St Francis ambayo kwa sasa inafahamika kama Pugu Sekondari iliyopo mkoani Pwani. Mnamo mwaka 1949 baba wa taifa alipata ufadhili wa kwenda kusoma nje ya nchi katika chuo kikuu cha Edinburgh nchini Scotland, na huko ndipo alipopata shahada ya uzamili katika somo la historia na uchumi na kuwa Mtanzania wa kwanza kusoma katika chuo hicho na Mtanzania wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya nchi. Aliporejea kutoka masomoni, alifundisha masomo ya historia, Kiingereza na Kiswahili katika shule ya St Francis jijini Dar es Salaam. Na ilipofika mwaka 1953, Mwalimu Nyerere alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika African Association TAA, chama ambacho alianza kujihusisha nacho tangu akiwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere. Baba wa Taifa mwaka 1954 alikuwa sehemu ya mabadiliko ya jina la chama cha TAA kwenda chama cha Tanganyika African National Union, yani TANU. Na baada ya hapo ndani ya mwaka mmoja chama cha TANU kikawa tayari chama cha siasa kinachoongoza nchini Tanganyika. Baada ya kuingia katika harakati za siasa na uongozi, hatua hiyo iliwashtua viongozi wa kikoloni, kwani walimtazama kama mwiba mchungu kutokana na machachari yake na fikra pana. Mwalimu Nyerere baada ya kujiingiza katika masuala ya kisiasa, kwake ikawa ni kitendawili tega, na hapo alipaswa kuchagua kati ya ualimu na siasa. Kutokana na matamanio yake ya uongozi, Mwalimu Nyerere alifikia uamuzi wa kujiuzulu kazi yake ya ualimu na kunukuliwa akisema yeye ni mwalimu wa kuchagua na mwanasiasa wa bahati mbaya. Uamuzi huo mgumu wa kujihusisha na siasa ulimlazimu baba wa taifa kuzunguka nchi nzima ya Tanganyika kuzungumza na watu wa kawaida na machifu ili kuleta umoja na mshikamano katika kupigania uhuru wa Tanganyika.
Na ninachowaambia CCM nawaambia vile vile na vyama vingine vile vile, lazima msikilize wananchi wanasema nini, kwa sababu kama wote ni sawa na wananchi wanampenda mmoja katika hao kuliko wengine, basi huyo ndiye anayefaa.
Pia katika nafasi yake ndani ya chama cha TANU alipata nafasi ya kuzungumza katika Baraza la Umoja wa Mataifa huko New York nchini Marekani katika kutetea watu wa Tanganyika na kudai uhuru wa Watanganyika kutoka kwa wakoloni. Umahiri na utashi wake katika kuzungumza ulimpa wepesi wa kuunganisha watu na kufanikisha Tanganyika kupata uhuru wake bila umwagaji damu. Pia alikuwa na uwezo mzuri wa kuzungumza na kutengeneza ushawishi kwa viongozi wa kikoloni wakati huo. Alifanikiwa kumshawishi gavana wakati huo Richard Turnbull, jambo ambalo lilirahisisha upatikanaji wa uhuru. Mwalimu Nyerere aliingia katika bunge la kikoloni mwaka 1958 na kuchaguliwa kuwa waziri mkuu mwaka 1960. Ilipofika tarehe 9 Disemba mwaka 1961, baba wa taifa kwa ushirikiano na viongozi wengine wa wakati huo alipatia Tanganyika uhuru wake na Nyerere alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika. Katika masuala yahusuyo muungano, Nyerere kwa kushirikiana na rais wa kwanza wa Zanzibar Abeid Amani Karume alikuwa kiungo muhimu katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar kutengeneza Tanzania mara baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Mnamo tarehe 5 Februari mwaka 1977, Mwalimu Nyerere aliongoza chama cha TANU kuungana na chama tawala cha Zanzibar Afro Shirazi Party ASP na kuunda chama kipya cha CCM, yaani Chama cha Mapinduzi. Mwalimu Nyerere aliendelea kuongoza taifa hadi mwaka 1985 alipotangaza kung'atuka nafasi ya uraisi na kumwachia nafasi ya uraisi hayati Ali Hassan Mwinyi. Enzi za utawala wa Nyerere alipambana kadri ya uwezo wake kufanya maboresho katika sekta za afya, elimu na kilimo. Hata hivyo, baada ya kuachia kiti cha urais, aliendelea kuongoza CCM hadi mwaka 1990 na kuwa na mchango mkubwa katika siasa za Tanzania hadi kifo chake. Mwalimu Nyerere anatajwa kushawishi uteuzi wa Benjamin William Mkapa kugombea nafasi ya urais mwaka 1995 katika mkutano mkuu wa CCM uliofanyika mkoani Dodoma, na hayati Mkapa katika uchaguzi huo alichaguliwa kuwa rais. Vilevile, Nyerere alikuwa mpatanishi katika migogoro mbalimbali ndani na nje ya nchi. Mfano, mwaka 1996 huko Burundi alikuwa mpatanishi katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Baada ya kuachia kiti cha urais, hayati baba wa taifa alirejea kijijini kwake Butiama huko Musoma mkoani Mara na kufanya shughuli za shamba. Baba wa taifa aliamini sana falsafa ya ujamaa na kujitegemea aliyoitangaza rasmi katika Azimio la Arusha mwaka 1967, na alipenda watu kuishi pamoja katika vijiji na kuishi kwa kusaidiana na kushirikiana katika mambo mbalimbali ya kijamii. Mwalimu Nyerere atazidi kukumbukwa katika ukombozi wa bara la Afrika, ambapo alikuwa sehemu ya uanzilishi wa Kamati ya Ukombozi wa Afrika iliyoanzishwa mwaka 1963 kwa ajili ya kuratibu lengo la umoja huo la ukombozi wa nchi zote za Afrika ambazo zilikuwa bado hazijapata uhuru wao. Pia alifanikiwa kuifanya Tanzania kuwa makao makuu ya ukombozi wa Afrika, ikiwa na jukumu la pekee katika mapambano ya ukombozi wa Afrika. Ndio maana Tanzania inachukuliwa kama kitovu, ngome na kiini cha mapambano ya ukombozi kusini mwa Afrika. Majonzi na huzuni vyote vilitawala kwa Watanzania na Waafrika kwa ujumla mnamo tarehe 14 Oktoba mwaka 1999 yalipotangazwa mauti ya baba wa taifa yaliyotokea katika hospitali ya St Thomas mjini London nchini Uingereza kwa tatizo la kansa ya damu, kwa lugha ya Kiingereza leukemia. Naam, mfuatiliaji wa makala hii, leo imetimia miaka 25 bila ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pumzika kwa amani, shujaa wetu. Mwandaji wa makala hii ni Leonard Mhindi na mzalishaji ni Stefano Pius. Msimuliaji wako ni mimi Joan Christopher.